بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله تعالى: باب ما جاء في عيش رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Huu ni mlango wa 9 kwenye kitabu hiki ya Shamailul Muhammadiyya cha mtunzi wake al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Babu ma jaa fi aishi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaotaja yale yaliyopokewa kuhusiana na maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuhusiana na maisha, yani mlango unaozungumzia maisha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Walmuradu bilmaisha huna, kusudio la maisha hapa, kwa sababu kitabu kizima kinazungumzia maisha ya kuvaa ni maisha, kulala ni maisha, kuamka ni maisha, lakini muradi wa alaish katika mlango huu at-ta'am, ni chakula, yani jinsi kilivyokuwa chakula cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Bimaana, je, alikuwa anakula mboga saba alayhi salatu wassalam, au alikuwa anakula kiasi kidogo? Na je, vyakula alivyokuwa anakula ni vyakula vya kifahari mno au ni vyakula vya kawaida tu? Ndiyo lengo la mlango huu. Idhan almuradu bil aishi huna at-ta'amu walqutu alladhi yataghadha bihi al-insan, ni kile chakula ambacho anakula mwanadamu. Kilikuwaje chakula cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam? Taban, chakula cha Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na familia yake ilikuwa ni qut, na katika dua alizoziomba Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kusema Allahumma rzuq ala Muhammadin quta, Allahumma rzuq ala Muhammadin quta, ewe Allah waruzuku familia ya Muhammad chakula cha kuwatosha tu, kwa sababu wanasema alqutu ma yasuddu ramaqa min at'ami, qut ni kile chakula cha kiasi kidogo, kiasi cha kuzuia njaa, sio cha kushiba mpaka kuvimbiwa. Na mlango huu zimetajwa hadithi mbili pekee, japo hadithi zinazozungumzia chakula cha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni nyingi, na mlango huu si mgeni kwetu. Tumesikia mara nyingi baadhi ya simulizi za masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in kuhusiana na upande huo katika maisha ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa anakaa miezi miwili mpaka miezi mitatu ndani ya nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam, hapawashwi jiko. Walikuwa wanaishi kwa viwili tu au kwa vyeusi viwili alaswadane, ambavyo ni atamru walma, tende na maji. Na taban Mtume alayhi salatu wassalam kakhitari hili kwa malengo mengi tu, lakini ikiwa ni pamoja na kuwafundisha umma wake uhalisia wa haya maisha, kwamba maisha ya dunia ni maisha kalili, ni maisha duni. Taban alikhiarishwa Mtume alayhi salatu wassalam baina ya kufunguliwa milango ya dunia na kusubiri neema za akhera zilizokamilika, akakhitari neema za akhira. Na ametoa maelekezo pia alayhi salatu wassalam kuhusiana na mlango huu wa chakula katika hadithi mashuhur, yani hadithi inayojulikana aliposema ma mala ibnu adama wi'aan sharran min batni, Bihasbi ibni adama luqaymatun yuqimna sulba fa in kana la mahala fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li nafasihi wa thuluthun li sharabihi. Hakuna kitu kibaya ambacho mwanadamu aliwahi kukijaza kushinda tumbo lake. Waswahili husema yani tumbo waziri wa maradhi, eh? Japo waliwahi kuhamishia kwenye mayai. Tumbo waziri wa maradhi. Kwa hiyo kitu kibaya ambacho mwanadamu akikijaza kinamdhuru ni pamoja na tumbo. Hivyo ikiwa hakuna budi mtu ale sana, Bwana Mtume akasema aligawe tumbo lake mara tatu. Yani kama hakuna budi kula sana, lakini ulaji wa kiasi ni chini ya hapo. Hii hadithi ieleweke vizuri, eh? Fa in kana la mahala, yani ikiwa hakuna budi ale mpaka apitilize, ndio kuligawa tumbo mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo mara tatu sio al-afdal. Ile kugawa tumbo mara tatu yani ni kiwango cha kufaa kwamba umeruhusiwa mpaka hapo, lakini kilicho bora zaidi ni kushuka chini ya hapo. Theluthi moja chakula, theluthi ya pili maji, kinywaji, bimaana theluthi ya tatu ibaki wazi ili upate kupumua vizuri. Kwa hiyo haya ni maelekezo yake kwa masahaba na waumini kwa ujumla, na ni maelekezo ambayo yeye mwenyewe kadhalika aliyaishi. Chini ya mlango huu tuna hadithi mbili pekee, hivyo tuzipitie kwa haraka haraka ili tuhamie kwenye mlango unaofuata. Babu ma jaa fi aishi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala hadathana Qutaybah ibn Sa'id قال حدثنا حماد بن زيد قال عن أيوب قال عن محمد بن سيرين قال كنا عند أبي هريرة وعليه ثوبان ممشقان من كتان فتمخط في أحدهما فقال بخ بخ يتمخط أبو هريرة في الكتان لقد رأيتني وإني لأخر فيما بين منبر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وحجرة عائشة مغشيا علي فيجيء الجائي فيضع رجله على عنقي يرى أن بي جنونا وما بي جنون وما هو إلا الجوع. رواه البخاري والترمذي. Msimuliaji wa habari hii ni Muhammad ibn Sirin, mwanachuoni wa mji wa Basra, na alikuwa msomi mkubwa tabi'i. Amezaliwa na kufia katika mji wa Basra. Alikuwa mcha Mungu, mtu wa kheri. Muhammad ibn Sirin alifariki baada ya Hasan al-Basri takriban kwa miaka 100, mwaka wa 110. Anasema Muhammad ibn Sirin, kunna inda Abi Huraira, tulikuwa tumekaa na Abu Huraira au tulikuwa tupo na Abu Huraira, sahaba wa mtume huyu radiyallahu ta'ala anhu, yani Abu Huraira. Ama Muhammad ibn Sirin si sahaba, ni tabi'i, ni mwanafunzi wa masahaba. Qala wa alayhi thawbani mumashshaqani min kattanin, na wakati huo Abu Huraira tukiwa naye amevaa nguo mbili, yani juu yake kuna nguo mbili, mumashshaqani masbughani, nguo ambazo zina rangi, kwa maana sio nguo zilizofumwa tu, ni nguo zilizofumwa na zikatiwa rangi pia, zimetengenezwa na katani. Katani hii sasa hivi tukisema katani ni mkonge, ni ndio katani, lakini hii katani ni aina fulani ya vijimiti vidogodogo hivi na maua, na yale maua mbegu zake zitatengenezewa mafuta pia. Sijui Kiswahili inaitwaje, ndio katani wanayokusudia. Hata hii katani ya sasa inatengeneza nguo, kwa hiyo inawezekana majina yakawa yanafanana, lakini ukifuatilia hii katani hii tofauti na katani tunayoita sisi katani, ni aina ya mimea mwisho wa siku, eh. Kwa hiyo alikuwa na amevaa nguo mbili zilizopakwa rangi zilizotengenezwa na katani. Waswahili nafikiri hii wanaita kitani, hii katani hii wanaita kitani.
Na ile katani nyingine tunayojua ndio inaitwa katani. Ile katani ambayo inatoa lingoti, ile ndio tunaita katani. Hii nafikiri wanaita kitani. Wallahu aalam. Qala fatamakhata fi ahadihima, akafuta kamasi kwenye nguo moja katika hizo mbili. Yani kana vile alibanwa na mafua, akachukua kitambara kimoja akajifuta kamasi kwenye kitambara. Sasa hivi tunatembea na handkerchief hizi. Kwa hiyo wakati ule ile nguo aliyovaa ya juu labda akajifutia mafua yaliyokuwa yamembana. Faqal, kisha akasema bakhin bakhin. Bakhin bakhin ni neno ambalo Waarabu wanalisema kuonyesha furaha walionayo. Bakhin bakhin ni kama vile kusema mashallah, lakini ukiashiria furaha kwa kitu ulichokifanya au kwa kitu ulichonacho. Bakhin bakhin yani kalima tuqalu inda ar-ridha bishay'i wal farah. Bakhin bakhin. Yatamakhatu Abu Hurairah fi al-kattan, akasema da, si mchezo. Mashallah, Abu Huraira leo anafuta mafua kwenye hii nguo ya kitani. Yani ilikuwa ni hatua kubwa sana ya maendeleo, kwamba leo kamasi zinatoka kwenye pua, anafuta na kitambara cha kitani. Laqad ra'aytuni, kisha akarudi kuelezea historia wale waliokuwa nao kina Muhammad ibn Sirin. Laqad ra'aytuni, ilifika wakati mimi mwenyewe nilijiona, nawaelezea maisha yangu. Wa inni la akhiru fina baina minbari rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa hujrati Aisha. Ilifika wakati nadondoka chini kabisa kati ya mimbari ya Mtume alayhi salatu wasalam na nyumba ya Bi Aisha, ni sehemu ndogo, niliwahi kudondoka hapo. Maghshiyan alayya, mpaka nikazimia, nimedondoka nikazimia kabisa. Fayajiu aljai, anakuja mjaji au anapita mpitaji. Fayadha'u rijlahu ala unuqi, anaweka mguu wake juu ya shingo yangu. Kwa nini? Yara anna bi jununan, ni kana vile ananidhibiti akihisi kwamba Abu Huraira amekuwa chizi sasa. Hapa alipoanguka hapa akili yake itakuwa sio salama. Kwa hiyo ili asidhuru mtu anamkanyaga pale kwenye shingo, sio kwa ajili ya kumdhalilisha, kwa ajili ya kumdhibiti. Maana kama ni mwenda wazimu kweli, akiinuka huenda akawadhuru watu. Kwa hiyo anayepita anamdhibiti kwa kumwekea mguu, na huenda kusudio la mguu labda ni goti. Qala wama bi junun, lakini wala sikuwa na kichaa, sio kichaa kama ambavyo watu walikuwa wanadhania. Ilikuwa nini? Qala wama huwa illa aljuu, hapakuwa na zaidi ya njaa. Yani niliwahi kuwa na njaa mpaka nadondoka chini, lakini leo masha Allah, kwa neema tulizonazo mpaka na kitambara cha kufutia kamasi. Yani kitambara cha kufutia kamasi kwao ilikuwa neema, sisi tunahisi kuwa neema. Ukiwa na kitambara cha kufutia kamasi, mtu akwambia mshukuru Allah bana, una neema. Nini kitambara cha mafua hicho? Tambia kweli neema zipo, lakini kitambara cha mafua kimekuwa neema kwa kina Abu Huraira, kwa maisha walioishi kweli ilikuwa ni neema. Ndio maana hatambui thamani ya neema yule ambaye hajawahi kupoteza neema. Aliyekulia katika maisha ya neema anaona ndivyo maisha yalivyo, lakini yule ambaye kapitia kipindi kidogo kigumu alafu Allah akaja kumpa, huenda itafika wakati atasahau, lakini mwanzo wa kupewa atajua kwamba hakika hii ni neema. Taban Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, hali kama hizi zilimtokea mara kadhaa za kudondoka kwa sababu ya njaa, na mpaka anadondoka Abu Huraira kwa sababu ya njaa, manake hali halisi wakati huo ilikuwa tete. Taban hapa yanatajwa maisha ya Mtume, lakini hata maisha waliokuwa wanaishi masahaba yanaakisi maisha ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwenye tukio kama hili, Abu Huraira kaanguka kwa ajili ya njaa, kapita Abu Bakar kamsalimia, Abu Bakar akamuitikia, akapita na shughuli zake. Kapita Umar kamsalimia, Umar akaitikia, akaendelea na shughuli zake. Na anasema niliwasalimia ili wanione, waone hali yangu ilivyokuwa taabani, angalau waseme haya Abu Huraira, twende nyumbani tukapate hata uji. Lakini kila mliyensalimia anaitikia salamu, anaendelea mpaka akaja Mtume. Nilipomsalimia akanitazama, akaona hii njaa tu, Akaniitikia akanambia, Abu Huraira, twende. Akaenda mpaka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Kufika kwa Mtume, maana Mtume alikuwa anajiamini, hakuwa na maisha hivyo, lakini ukarimu ilikuwa ni tabia yake. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajwada an-nas, yani pamoja na ugumu wa maisha, lakini alikuwa Masha Allah. Sasa katika vitu tunavyojifunza, ukarimu na kipato ni vitu viwili tofauti. Yani si kila mwenye kipato ndiyo mkarimu. Huenda mtu akawa na kipato alafu akawa bakhili, na mwingine hana kitu kabisa, lakini unaona tabia zake ni tabia za ukarimu. Tunamwomba Allah aturuzuku tabia hii. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam akaenda na Abu Huraira mpaka kwake. Kufika akaulizia, jamani, kuna chochote kitu huko? Akaambiwa kuna vimaziwa hapa tumeletewa kama zawadi, vimaziwa kwenye bakuli. Na jamaa alikuwa na njaa mpaka akadondoka. Sasa maziwa kweli? Akasema leteni hayo maziwa. Maziwa yakaletwa. Alafu akamwambia Abu Huraira, nenda msikitini kawaite wenzako. Kwa haya maziwa? Kweli Abu Huraira ilimuuma kibinadamu. Sema nikafikiria mimi ndo nilokuwa nimeanguka, mimi ndo mwenye njaa, tumefika maziwa yameletwa, angalau siningeanza, angalau ingenipa kwanza nikapata nguvu, alafu nikawaite wenzangu kama yatabaki. Akasema lakini kwa sababu ni maelekezo ya Mtume huenda kuna khairi. Akaenda msikitini akawaita wenzake watu wa kempo, walikuwa takriban 70. Na Abu Huraira ndio kiongozi wao. Jamani, kwa Mtume kuna jambo alayhi salatu wasalam. Watu wakaingia pale kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Lile bakuli la maziwa akampa Abu Huraira, akamwambia wape wenzako wanywe. So anza kunywa wewe, wape wenzako wanywe. Abu Huraira akasema kwisha habari yangu. Na ndio taratibu, ndio sunna. Qala alayhi salatu wasalam, saqil qaumi akhiruhum, yani shurba, anayewanywisha watu ndio wa mwisho kunywa. Ndio taratibu, usianze wewe kwanza, labda kama una testi ladha, lakini kama ishatestiwa umefika wakati wa kuhudumia, wewe kama muandazi toa huduma, utakula mwisho. Kwa hiyo Abu Huraira akapewa bakuli, haya wape wenzako. Akampa wa kwanza, akanywa mpaka kiu ikakata, tumbo likajaa, maziwa yako vile vile hayajapungua. Akampa wa pili, wakamaliza wote takriban watu 70, maziwa yako vile vile. Muujiza wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alafu ikafika zamu ya Abu Huraira, ndo wa mwisho. Akamwambia Abu Huraira, labbaika ya Rasulullah, haya na wewe jipige, piga piga piga. Bakuli ili ya Rasulullah. Akamwambia piga tena, kanywa tena kwa mara ya pili. Anarudisha bakuli, akamwambia kunywa tena, akanywa tena Abu Huraira. Maziwa hayachezi, yani hayapungui kwenye ule ujazo wake. Mara ya tatu alipomwambia kunywa, akasema ya Rasulullah, la ajidu lahu maslaka, hayana sehemu ya kupita tena ya maziwa, nimeshiba hasa. Katika hali ya kawaida lita 2-3 hivi inawezekana kwa mtu aliyekuwa na njaa sana, akazikata. Kisha yale maziwa yakarudi kwa Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume akamalizia. Kwa hiyo hali hii ya masahaba inaakisi kadhalika hali ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na maisha waliokuwa nayo wakati huo. Hadithi hii ina faida kadhaa. Faida ya kwanza, Allah azza wa jalla amemkusanyia mtumewe Muhammad alayhi salatu wasalam makamu mbili ambazo zote zina kheri. Makamu ya fakiri mwenye subra na tajiri mwenye shukrani. Yani mtume alikuwa akikosa anavumilia, akipata anashukuru. Na ndivyo Muislamu unavyotakiwa kuwa. Na ukiyaweza haya mawili, hakika uko katika hali nzuri. Yani ukikosa unavumilia, hakuna kulalamika, hey, imekuwa hivi ikawa vile. Na ukipata unashukuru. Na katika shukrani ni pamoja na kula na wenzio, kuwa kirimu. Yani maisha yetu siku hizi tunapopata kimya, yani Hata kumshukuru Allah humshukuru, lakini unapokosa dunia itajua kwamba fulani kapigika. Wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'ain 'arid. Mwanadamu alivyokuwa ajabu. Allah anasema tunapomneemesha mwanadamu anapuuza tu, anaona hii ndo haki yangu, lakini anaposibiwa na matatizo anakuwa na dua ndefu. Na kweli bana, Allah tunusuru na aturudishe katika haki. Hata sisi wenyewe maisha ya kawaida, yani ukimwona mtu baada ya swala anaomba robo saa, ana matatizo huyo. Siku tatizo likitatuka hana hata dakika mbili za kumwomba Allah, hana hata dakika mbili. Walhalu anna ad-du'a ibada, na kiuhalisia dua ni ibada. Na matatizo yetu hayaishi. Inawezekana tukamaliza matatizo ya riziki, chakula, sijui matumizi ya watoto, lakini bado tuna mengi tunatakiwa kumwomba Allah azza wa jalla atughufirie, atubariki katika maisha yetu. Dua ambazo zinatakiwa ziwe na mwendelezo kila uchao. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam, jamaa Allahu lahu baina maqamai alfaqiri as-sabir walghani ash-shakir. Kadhalika katika faida tunazozipata, ihtimamu rasul alayhi salatu wasalam bihali ahli as-suffa alfuqara. Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anawajali ahli suffa, wale watu wa kempu ambao walikuwa ni mafakiri. Maana hiki kisa kimetajwa kwa mukhtasar, lakini mwendelezo wake ni kama tulivyomalizia. Aidan min fawaid hadha alhadith anna ad-dunya dar ikhtibarin, hii dunia ni nyumba ya mitihani, hivyo inampasa Muislam avumilie na awe na subra. Kadhalika kuzikumbuka neema na fadhila za Allah azza wa jalla ni jambo ambalo Muislamu linampasa iwe ni katika sifa zake. Allah anapokuneemesha basi kumbuka kwamba hiyo ni neema ya Allah na mshukuru Allah azza wa jalla juu ya hiyo neema. Na hakika katika matunda ya shukrani kama alivyosema Allah azza wa jalla, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Na shukrani haiishii tu kusema alhamdulillah, lakini ni pamoja na kuitumia neema kwa namna ambazo Allah azza wa jalla ameamrisha na anapenda. Hadithi ya pili na ya mwisho, qala hadathana Qutaybah qala hadathana Ja'far ibn Sulaiman الضبعي قال عن مالك بن دينار قال ما شبع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من خبز قط ولا لحم إلا على ضفف. قال مالك سألت رجلا من أهل البادية ما الضفف؟ قال أن يتناول مع الناس. رواه أحمد وابن حبان والترمذي. أنا سمولية مالك بن دينار. Malik ibn Dinar yeye kadhalika ni Basri wa Basra huyo, katika wapokeaji wa hadithi alikuwa ni mcha Mungu. Na katika yale yanayotajwa kuhusiana na Malik ibn Dinar, ma kana yakulu illa min amali yadi, hakuwa anakula isipokuwa kwa kazi ya mikono yake. Naye alifariki katika mji wa Basra mwaka 127 au 31 kwa mujibu wa kumbukumbu za kihistoria. Anasema Malik ibn Dinar al-Basri. Kwa hiyo tumewapata watatu mpaka sasa: Al-Hasan al-Basri, Muhammad ibn Sirin al-Basri, Malik ibn Dinar al-Basri. Vigogo hivi na vimeishi nyakati za kukaribiana karibiana, hasa Muhammad ibn Sirin na Malik ibn Dinar. Anasema ma shabi'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam min khubzin qattun wala lahmin. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hajawahi kula akashiba, si mkate wala nyama. Yani alikuwa anakula kiasi, anakula wastani. Wachilia mbali kula kiasi na kula wastani, yani maisha yake kwa ujumla alikuwa hivyo, hakuwa ni wamboga saba. Illa ala dhafafin, isipokuwa anapokula na watu. Qala Malik, anasema Malik ibn Dinar, sa'altu rajulan min ahli albadiya, nilimuuliza mtu mmoja katika mabedui, madhafaf, nini maana ya dhafaf?
Qala an yatanawala ma'a an-nas. Dhafaf maana yake ni kula na watu. Na taban ameulizwa huyu mbedui maana ya neno dhafaf, kwa sababu katika rejea za lugha ni pamoja na wakazi wa vijijini wenye lugha husika. Ukija mijini huku lugha zimeharibika, lakini ukienda vijijini angalau unakuta wenye lugha bado ana ufasaha kiasi fulani. Zama hizo, zama hizi hili pia lipo, japo vijijini nao pia wameathirika na wanaathirika kwa kasi kweli kweli. Yale ya mijini yote yamepelekwa vijijini, ikiwa ni pamoja na uchafuzi wa lugha. Lakini zama hizo ilikuwa katika watu ambao ni rejea ya lugha pamoja na lugha ya Kiarabu ni ahlul badia, ni mabedui huko, wakazi wa milimani, mashambani, nje ya mji. Na ukiangalia historia, awali kulikuwa na utaratibu wa ajira za kunyonyesha, yani wanawake walikuwa kutoka vijijini, kuna misimu wenyewe walikuwa na misimu yao, kwanza misimu hii labda watoto wanazaliwa kwa wingi. Hiyo misimu ipo mpaka sasa, kuna misimu ya watoto kuzaliwa kwa wingi.
Yaani kama ya nyumba.
Kwa hiyo misimu kama hiyo walikuwa wanateremka mjini kuja kuangalia ajira za kunyonyesha. Ina maana wanawake wa kutoka vijijini wanakuja mjini, wanawachukua watoto kwa kuajiriwa kabisa, kwamba huyu utaenda naye kwako utamnyonyesha labda miaka miwili, ujira wako ni 1, 2, 3. Kwa sababu kadhaa, miongoni mwa hizo ni pamoja na afya nzuri ya wakazi wa vijijini kuliko wakazi wa mjini. Kwa hiyo mtoto anaponyonya kutoka kwa mwanamke mwenye afya, hakika naye anaimarika. Lakini kingine ilikuwa ni pamoja na mtoto kuanza kusikia lugha ambayo ni lugha sahihi. Akikulia mjini mjini hapa anapata lugha ya kimjini mjini, lakini kijijini angalau anapata ile lugha safi. Ukija mpaka hivi sasa, yani mara nyingine hata kwenye kuifasiri Qur'an linaweza likaja neno alafu ukaambiwa maana ya neno hili ni hivi. Ushahidi Waarabu wa zamani hasa na Bedui waliwahi kulitumia kwenye mashairi kwa maana hii. Kwa hiyo hata wale Waarabu ilikuwa ni kamusi katika kueleza maana ya maneno ya lugha yao ikiwemo na lugha ya Kiarabu. Malik ibn Dinar rahimahullahu ta'ala anatupokelea habari hii ikiwa inaelezea ulaji wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuwa wakula kushiba kupitiliza, isipokuwa labda anapokula na watu. Na taban kula na watu sio kwa maana ya kutumia fursa, kwa sababu kula na watu katika siri zake, mnapokula pamoja inakuwa ni sababu ya kile chakula kubarikiwa na kushiba. Na haya ni maelekezo ya Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam. Kuna watu waliwahi kumshtakia kwamba ya Rasulullah, inna naakulu wala nashba. Akasema la'allakum taftariquna fi ta'amikum, yani ewe Mtume wa Allah, sisi tunakula lakini hatushibi. Akamwambia huenda wakati mnakula kila mtu anakula kivyake. Wakasema naam. Akamwambia kulu jami'an wadhkuru isma Allah, kuleni kwa pamoja na tajeni jina la Allah mwanzo wa kula, yubarak lakum fi ta'amikum, mtabarikiwa kwenye chakula chenu. Na katika maana ya baraka ni pamoja na kushiba. Kwa hiyo hadithi hii ni kama vile inahimiza sunna hii kwamba ikipatikana fursa ya watu kula pamoja, basi wale pamoja, hakika kufanya hivyo ni khairi. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasallam labda anapokula na wengine kwenye shughuli au kwenye mijumuiko, ndio kidogo anaonekana amekula zaidi. Hakuwa anavimbiwa, anakula zaidi, lakini katika maisha yake ya kawaida kana taamuhu qutan, alikuwa anakula kiasi cha kuzuia tu njaa. Mtakumbuka kipindi fulani kwa maisha aliyokuwa anaishi Mtume alayhi salatu wasalam, ilifika wakati wakezi walikuwa wanamsumbua kidogo, huyu anadai hiki, huyu anadai kile, mpaka wakamkera alayhi salatu wasalam. Akawakhiarisha kwamba jamani, mnayoyataka sina, ni moja kati ya mawili, nawapa muda mjifikirie, mkiweza kuishi na mimi hivi hivi, he wallah, hamkuweza naambieni tuachane kwa wema. Fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila.
Akawapa muda wajitafakari, wakawa kama vile muallaqat, eh? Lakini kwa bakti wa kwanza alikuwa ni Bi Aisha kuulizwa, wewe unasemaje? Utabaki utaenda? Akasema mimi nabaki, lakini usimwambie mtu. Alihisi kwamba wengine watachomoka abaki mwenyewe. Mimi nabaki, lakini wakikuuliza mimi nimesemaje, usiwaambie nilichosema. Kila mtu atoe jibu lake. Kwa bahati hakuna aliyechomoka. Maki kama mkataa mtume wenda kwa nani? Wakati wengine walikuwa wanatafuta hiyo fursa kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe tayari uko chini ya mtume alafu unataka uchomoke. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto fulani za kimaisha walizozipitia, wakaona kana vile kuna dhiki, bwana mtume akawakhiarisha, mwisho wa siku akakubali maisha ya mtume alayhi salatu wassalam. Haya yote yanaonyesha hali halisi ya kimaisha aliyokuwa anaipitia Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan, katika faida tunazo zipata miongoni mwa sunna za mtume alayhi salatu wassalam na sababu za kubarikiwa ni pamoja na kula pamoja. Kadhalika katika faida alhathu ala alkarami waljud, kuna himizo hapa juu ya kuwa na ukarimu na kujitolea, sababu pamoja huu mara nyingine ni mfano wa pamoja ule waliokusanyika na kina Abu Huraira. Yani mara nyingine mtume hualika watu kwake wakala pamoja. Sasa unapokula na wageni na wewe ndio mwenye nyumba, yani lazima uonyeshe ushirikiano unaoeleweka. Yani ile unakula kama unagusagusa hivi, unaonekana kama vile unawadharau ulioalika. Hutakiwi kuwazidi, lakini angalau waone na wewe una ushirikiano, na ndio ukamilifu wa ukarimu. Yani umemwalika mtu nyumbani kwako alafu wewe huna muda wa kula au wewe umeshiba, atakuelewa kweli? Kwamba jamani, karibuni, mimi sijisikii hata kula leo, nyinyi kuleni tu, alafu tupo kwako na sisi pia hatuli. Kwa hiyo ukarimu, unapoalika wageni na wewe unashirikiana nao. Kwa hiyo hii inaonyesha kadhalika ukarimu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam.
Pengine ni kicheche shaka kile yeye huyu atawapunja wageni.
Wanakula pamoja, wanakula pamoja.
Eh?
Alimamu Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema idha jamaa at-ta'amu arba'an faqad kamula. Tuzingatie haya maneno, idha jamaa at-ta'amu arba'an faqad kamula, chakula kinapokusanya mambo manne, huo msosi umekamilika, vigezo na masharti vimekamilika. Idha dhukira ismullahi fi awwalihi wa humida fi akhirihi wa kathurat alayhi al-aidi wa kana min hillin. Mambo matatu au mambo manne yakipatikana kwenye chakula, kheri zimekamilika. La kwanza, litajwe jina la Allah mwanzoni, bismillah. La pili, ahimidiwe Allah mwishoni, alhamdulillah. Wa kathurat alayhi al-aidi, na mikono ikithiri kwenye chakula, bi maana watu kula jamaa, kula pamoja. Wa kana min hilli. Lakini la nne, chakula kiwe ni cha halali, riziki hiyo iwe imetafutwa kwa namna ya halali. Idhan mukhtasari wa mlango huu, maisha ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam yalikuwa ni maisha ya kawaida, na kadhalika Muislamu unatakiwa uige hili, hata kama Allah amekuneemesha kula kadri ya haja. Na taban hakuna ubaya mtu kula vyakula vizuri, lakini ubaya ni kula kiasi cha kupitiliza. Hapo itakuwa umevuka utaratibu tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Albabu alashir, mlango wa 10, nao tuanze kidogo. Babu ma jaa fi khuffi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mlango unaotaja yale yaliyopokelewa kuhusiana na hofu ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kiswahili si inaitwa hivyo hivyo hofu, kile kiatu ambacho mara nyingi hutengenezwa kwa ngozi.
Ni hofu hiyo ya mbao.
Kiatu, hofu ya kiatu ni aina ya viatu ambavyo mara nyingi hutengenezwa kwa ngozi, vinaitwa hofu, na mara nyingi pia huvaliwa wakati wa baridi au kwenye miji ya baridi, japo hakuna kizuizi kuvaa sehemu za joto. Tayib, katika aina ya viatu alivyokuwa anavaa Mtume alayhi salatu wasalam ni pamoja na hizi al-khuf. Kwa hiyo mlango huu utaeleza sifa za hizo khuf Na namna zilivyokuwa. Yani alhadithi yasif au albab yasifu khufa an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa shaklahu, wasifu wa khufu ya mtume na jinsi ilivyokuwa khufu ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukienda katika vitabu vya fiqhi, kwenye kitabu Tahara, katika milango inayozungumziwa ni pamoja na almashu ala alkhuffain, kupangusa juu ya khofu mbili. Na khulasatul mas'ala, mukhtasari wa hili, katika vitu ambavyo mwenye kutawadha ameruhusiwa kupangusa juu yake ni pamoja na hizi hofu mbili, na mfano wake kwa zama hizi ni socks. Mfano wake kwa zama hizi ni soksi. Taban, japo hofu bado zipo, lakini soksi ndio zinatumika zaidi kuliko al-khuf. Kwa hiyo kwa yule ambaye ni mkazi, kipindi anachoruhusiwa kupangusa juu ya hofu wakati anatawadha upya ni siku moja, ni maana masaa 24, yaumun wa laila. Na hisabu inaanza pale anapopangusa kwa mara ya kwanza. Lakini ili uruhusiwe kupangusa, sharti uwe umevaa ukiwa una tahara. Yani mfano umetawadha sasa hivi ukavaa hofu au ukavaa socks, ukienda na huo udhu mpaka baada ya isha una udhu wako, labda baada ya isha ndio udhu ukatenguka, sawa sawa, au umelala nao ukaja kuamka alfajiri na hofu zako hujazivua, sababu kuto kuzivua pia ni masharti. Ili upanguse juu yake unatakiwa usivue. Baada alfajiri au wakati wa alfajiri ndio ukatawadha kwa kupangusa juu ya hofu. Umevaa leo lakini umeanza kupangusa kesho alfajiri. Kwa hiyo hiyo siku moja na usiku wake unaanza kuhisabia pale unapoanza kupangusa. Kinapomalizika hicho kipindi automatic unatakiwa uvue, uoshe tena kawaida, alafu kama utavaa utavaa. Na kwa msafiri ni thalathatu ayamin bilayalihinna, ni siku tatu na nyusikuze, yani mchana na usiku kwa muda wa siku tatu. Lakini katika masharti wanasema ni lazima izibe sehemu ambayo ni wajib kuosha mguu pale unapotawadha, yani isiwe chini ya hizi fundo mbili, haya macho mawili ya mguu isiwe chini ya hapo. Kadhalika soksi, maana siku hizi kuna visoksi vya kila aina, na nafikiri itafika zama vitakuja visoksi vinafinika huku chini tu. Maana soksi zilikuwa zinavuka goti zamani, zama zenu hizo Sheikh Muhammad.
Stockings zinaitwa.
Nafikiri zilikuwa zinafika kwenye paja. Sasa hivi zimebaki kwa wacheza mipira. Zimeshuka zimeshuka mpaka tuko hapa.
Wenyewe wanazikunjia.
Sasa hivi tuko hapa lakini tushashuka, kuna nyingine za hapa. Sasa tunavyokwenda hapa soksi zitakuja kutoka kama plasta, lakini zitakuwa bado zinaitwa socks. Nasallallahu salama. Ili uruhusiwe kupangusa juu yake ni lazima hiyo socks au al-khuf iwe imevuka fundo mbili. Na kupangusa taban ni juu, na inapendeza ya kulia upanguse kwa mkono wa kulia na ya kushoto upanguse kwa mkono wa kushoto. Ali ibn Abi Talib kuna maneno yake mashuhur, anasema law kana ad-dinu birra'i lakana asfala al-khuf a'la bil-mashi min alahu. Lau dini ingekuwa inaenda kwa rai, ingekuwa kupangusa juu ya khuf yani chini ni aula kuliko juu, sababu chini ndio kunakogusa uchafu, kama ni uchafu, juu hakuna uchafu. Lakini kwa sababu dini haiendi kwa rai, tunatakiwa tupanguse juu na tunapangusa juu. Hii inaonyesha kadhalika wepesi wa sheria hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na yule ambaye anataka ziada kuhusiana na masala ya kupangusa juu ya hofu, sehemu ya kurejea ni katika vitabu vya fiqhi au kwenye majalisi za fiqhi. Tuingie moja kwa moja kwenye hadithi zilizopo chini ya mlango huu. Hadithi ya kwanza ambayo ni sawa na hadithi ya 73 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala hadathana Hannadu ibn Sari qala hadathana Waki'un qala an Dalham ibn Salih qala an Hujair ibn Abdullah qala an ibn Buraidah qala an abihi أن النجاشي أهدى للنبي صلى الله عليه وآله وسلم خفين أسودين ساذجين فلبسهما ثم توضأ ومسح عليهما. رواه أبو داود والترمذي وقال حسن. Baadhi wanachuoni wameitia ila hadithi hii kwa uwepo wa baadhi ya wapokezi ambao kidogo ni dhaifu, mfano wa Dalham ibn Saleh.
Dalham ibn Salih, shekhe wa Waki' na mwanafunzi wa Hujair. Lakini kadhalika wakasema huyu Hujair mwenyewe ana matatizo kidogo kwenye kukubalika. Kwa hiyo wapo walioitia ila hadithi hii, japo alimamu Tirmidhi mwenyewe amesema kuwa ni hadithun hasan, ni nzuri, ndio maana ameitaja. Mukhtasari wake haupingani na uhalisia. Msimuliaji wa hadithi hii ni Buraida. Buraida, na tarjama yake ilitangulia kwenye hadithi ya 21. Anasimulia kuwa An-Najashi ahda lin-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam khuffaini aswadaini sadhajaini. An-Najashi mfalme wa Habasha. Taban Najashi ni jina la uongozi. Kila kiongozi mkuu wa Habasha alikuwa anaitwa Najashi, kama ambavyo kila kiongozi mkuu wa Tanzania anaitwa nani? Anaitwa rais. Huyu Najashi wa zama zile za Mtume amepata umashuhuri kuliko manajashi wengine, sababu historia ilimuingiza mpaka inaonekana kwamba ukitaja Najashi ndo yule. Hapana, Najashi ni jina la cheo kama ilivyokuwa Firaun kwa Misri, raisi kwa Tanzania, Najashi kwa Habasha, Kaisar Rome, Kisra Faris au Furs. Na jina lake huyu Najashi huyu anaitwa Ashama, Ashama, Ashamatu bitai almarbuta tau Hamza, Ashamatu ndio jina lake halisi, lakini alikuwa mashuhuri kwa jina la ufalme yani An-Najashi. Na taban kisa cha Najashi kinajulikana na historia ya kuslimu kwake kadhalika inajulikana. An-Najashi ahda lin-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam khuffain, alimtumia zawadi Mtume alayhi salatu wassalam, na katika hizo zawadi palikuwa na khofu mbili. Hiyo aina ya viatu tunayozungumzia, rangi yake aswadaini, zilikuwa nyeusi, sadhajaini, yani alayhima sha'r au laysa alayhima sha'r, hazikuwa na manyoya nyoya, hazikuwa na manyoya nyoya. Na hizi ambazo hazina manyoya zinaonekana ndio za kifahari wakati huo, yani viatu ambavyo havina manyoya vilikuwa ndio vya kifahari. Vyenye manyoya vinaonekana kama vile vimetengenezwa tu chap chap, maana walikuwa wanatengeneza na ngozi.
Hazina manyanga kama vya mang'ati.
Kwa hiyo ina maana vile wanavyovaa watu wa kawaida, vile vilivyotengenezwa kawaida, ngozi inakuwa na manyoya yake, lakini vilivyoboreshwa kidogo vyenye standard ni vile ambavyo havina manyoya. Na hivi vinatoka kwa mheshimiwa huyu, alikuwa mheshimiwa. Iza sadhajaini, yani laysa alayhima sha'r au ghaira manqushaini, inawezekana sadhajaini ikawa ni viatu ambavyo havina naksh, havijatiwa mbwembwe. Qala falabisahuma, bwana Mtume akavivaa, kaipokea zawadi na akaitumia. Thumma tawaddaa wa masaha alayhima, kisha akatawadha na akapangusa juu yake. Taban hizi ni hofu, Akatawadha akapangusa juu yake. Taban falabisahuma, akavivaa akiwa yuko tahir. Thumma masaha au wa masaha alayhima, akapangusa juu yake pale alipohitajia kutawadha udhu mwingine au kufanya tajdid alwudu. Hii kipengele kieleweke vizuri. Falabisahuma thumma tawaddaa, akavivaa kisha akatawadha. Wa masaha alayhima, na akafuta juu yake.
Ndio hapo sasa.
Kieleweke vizuri, kwa maana falabisahuma, akavivaa akiwa alishatawadha. Thumma tawaddaa, kisha akatawadha udhu mwingine baada ya kutenguka udhu wa kwanza, au wakati anafanya tajdid kwa mara nyingine. Wa masaha alayhima, na akafuta au akapangusa juu yake. Au inaweza ikafasiriwa kinyume nyume, thumma tawaddaa falabisahuma wa masaha alayhima, kisha akatawadha akavivaa akapangusa juu yake pale alipohitaji kutawadha tena, kwa sababu katika masharti ya kupangusa juu ya khof ni kuvivaa ukiwa tahir. Unapohitajia kutawadha tena ndio unaruhusiwa kupangusa juu yake. Taban masala ya al-khuffan ni masala ambayo yamethibiti na hadithi zake zimepokelewa na wanasema masahaba zaidi ya 80, na katika hadithi mutawatira ni pamoja na hadithi zinazozungumzia almashu ala al-khuffain, ni katika hadith mutawatira. Tukija katika suratul Maida kuna aya inajulikana, ayatul wudu, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Wamsahu biru'usikum wa arjulakum, alqiraa almashhura, lakini fi almutawatir inasomwa pia wamsahu biru'usikum wa arjulikum, hicho ni qiraa sahihi kadhalika. Tayib, hapa ukija mfano kwa mashia, wao wanapangusa, nafikiri wanapangusa miguu. Dalili yao ni hiyo, wamsahu biruusikum wa arjulikum, hata bila hofu. Wanapangusa tu hata bila ya kuvaa soksi wala hofu. Adalili wanasema aya ni hii, wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bain. Lakini aya hii ina maelekezo kwa ahlul ilm. Asli kwenye mguu ni kiungo cha kuoshwa, sio cha kupanguswa. Lakini kama tutasoma aya hii kama inavyosomeka, wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'baini, wamsahu biruusikum, panguseni vichwa vyenu, wa arjulakum, naosheni miguu yenu. Ndio maana ruusi imekuja majrur biba, inataallaq na hiyo mashu, lakini arjula imekuja majrur, yani imekuja mansub, inataallaq na nini? Lazima turudi nyuma. Faghsilu wujuhakum mansub wa aydiyakum mansub. Kwa hiyo kama hii wa arjulakum ni mansub, manake inarudishwa kwa mansubati wenzake kule. Kwa hiyo mikono inaoshwa, uso unaoshwa, miguu inaoshwa, lakini kichwa kinapanguswa. Na hii alqiraa bin nasbi, kusoma kwa nasbu, ndio inatoa maana hiyo kwamba mguu asili yake ni kuoshwa, si kupanguswa. Lakini kisomo cha aljarru inasomwa pia wa arjulikum, wamsahu biruusikum wa arjulikum. Ikiwa aljarri maana yake hii inakuwa maatufa ala arruus, panguseni vichwa vyenu na panguseni miguu yenu. Miguu inapanguswa wakati gani? Wakati umevaa khof au socks, sio ikiwa meupe hivi hamna chochote. Kwa hiyo hali zote mbili hizi ni hali zinazofaa. Alasli kama mguu hauna kitu unauosha, lakini kama una kitu POP, soksi au khof unapangusa juu yake. Taib, kwa sababu tumetaja POP, ili upanguse juu ya soksi na khof ni lazima uvae hiyo soksi na khof ukiwa ni tahir. Lakini kwenye POP hakuna sharti hilo. Sawa sawa? Kwenye POP, kwenye muhogo hakuna sharti hilo. Muhogo unapangusa juu yake hata kama umefungwa bila ya udhu. Kwa sababu ni anayefungwa muhogo manake huyo aliumwa au ni mgonjwa, na hali ya ugonjwa ni hali ya dharura. Inawezekana yani wakati unafungwa hata akili hazipo, labda umezimia au mfano wake. Sasa kama ingewekwa sharti kwamba POP lazima ili upanguse juu yake uwe umetawadha, hakika ingekuwa kuna uzito. Lakini hivi ambavyo unavaa kwa khiari, maana POP huna khiari, soksi una khiari, hofu una khiari. Kwa hiyo ili uruhusiwe kupangusa uwe umevaa wa anta ala tahara, lakini POP la yushtaratu dhalika, kwa sababu ni ahwal za maradhi. Thumma tawaddaa wa masaha alayhima. Kwa hiyo tumeeleza kwanza kwamba hadithu almashi ala alkhuffain ni hadithi iliyopokewa na masahaba takriban 80, bimaana ni hadith mutawatir. An-Najashi huyu katika vitu ambavyo hatuja muelezea kwenye historia yake kubwa, huyu ndio chanzo cha mtume kuswali salatul ghaib, kumswalia maiti aliye mbali. Na hili likazua mgogoro baina ya wanachuoni wa kifiqhi kwamba swala ya maiti aliye mbali ni maiti wa aina gani anayeswaliwa.
Sababu kweli Mtume kamswalia an-Najashi salatul ghaib, na Najashi yuko Habasha, Mtume yuko Madina, akamswalia salatul ghaib kipande kidogo. Lakini as-sahih, maiti wa mbali ambaye anaswaliwa salatul khawf au ni sheria kumswalia salatul khawf ni yule aliyekufa huko mbali na hakuswaliwa. Lakini kama huko alikofia amepata wa kumswalia, sisi wa mbali cha kumwombea ni maghfira na rahma. Mlango huu uko wazi eh? Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, bila kuweka utaratibu wa kurehemu kwamba leo ndo siku tunakutana na familia, tunaleta majina na ubani fulani na fulani, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna, na moshi wa dua yake unapanda juu, unapokelewa na malaika kama wanavyosema wenyewe.
Hata hiyo swala shika sini maghfira pia. Hiyo swala ya maiti.
Swala ya maiti pia ni maghfira, lakini kama ameshaswaliwa khalas, mlango huo umeshafungwa. Sisi wa mbali tutawaswalia wale watakaokufa wakiwa nasi. Kwa hiyo kweli Mtume kamswalia Najashi ya salatul ghaib, lakini khulasatul mas'ala ni sheria salatul ghaib, lakini kwa yule aliyekufa mbali na hakupata wa kumswalia huko. Tuhitimishe na baadhi ya faida zinazopatikana kwenye mlango huu. Jawazul mashi ala al-khuffain, ni kufaa kupangusa juu ya hofu mbili. Kadhalika katika faida tunazozipata ni kupendeza kupokea zawadi, kupendeza kupokea zawadi, lakini zaidi ya hapo kuitumia ile zawadi kwa matumizi yake. Unapoletewa zawadi na ukaitumia, hii inamfariji yule aliyekupa zawadi. Inawezekana asikuulize bana, wewe nilikupa kanzu mwaka sijakuona ukivaa. Hutakiwi kuuliza hivyo eh? Kama ulimpa mtu zawadi, Sheikh Nduruma bana, kubazi naona inakufaa. Kwa kila siku unakuja kuangalia kavaa kubazi gani. Ikipita mwaka hujamuona naye, wala usimuulize. Inawezekana yeye katoa zawadi kwa mwingine anayempenda. Kama wewe ulimpenda yeye ukampa zawadi, inawezekana yeye yupo anayempenda akampa hiyo zawadi ya thamani. Lakini unapozawadiwa alafu ukaitumia ile zawadi, hakika hii inamfariji yule aliyekupa zawadi. Kibinadamu tu, umepewa kilemba unakivaa, mashallah, mwenyewe angalau akikuona anajisikia faraja, kweli nimempa kitu ambacho anakipenda. Yale mahaba yanazidi baina yenu. Lakini wewe umepewa koti baridi kali, unavaa vitu vyako vya ajabu ajabu, lile koti zuri ulilozawadiwa wala una habari nalo. Yule mtu kidogo kibinadamu, sikana shehe, lile koti hajalipenda au halikumtosha, unampa wakati mgumu. Lakini amekupa leo Alhamisi kanzu mafuta, kesho umesimama nayo juu ya mimbar. Yani katika siku ambazo ataielewa hotuba yako ni pamoja na siku hiyo. Yani atakuwa na furaha, atafarijika. Na asili ya zawadi ni kufurahishana na kuongeza mahaba baina ya wale wanaopeana zawadi. Kwa hiyo katika vitu vinavyoongeza mahaba ni pamoja na kuitumia hiyo zawadi. Hapa Mtume kazawadiwa hofu mbili na akazivaa. Kazawadiwa hofu mbili na akazivaa. Sio kwamba alikuwa na njaa hivyo, lakini tunafundishwa kwamba kuitumia zawadi kwa matumizi yake sahihi baada ya kuipokea ni katika vitu vinavyoongeza upendo na mahaba baina ya wale waliozawadiana. Muda umeshakuwa sio rafiki. Hii hadithi moja kwenye mlango huu leo inatosha. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaendelea na hadithi zilizosalia katika mlango huu huu. Hadha wallahu taala a'lamu wa ala wahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Hapo kuna.